Msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe huyo hapo akipata supu na wananchi, ikiwa ni kufurahia ushindi waliopata hapo jana katika mchezo dhidi ya watani zao Simba katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni mwendo wa supu tu kwa wananchi kama unavyoona. Ally Kamwe huyo, Ally Kamwe akiwa ana furaha kweli kweli baada ya kuwa amemaliza kazi hapo jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Na kwa sababu hii walikuja na kila kitu. Hapo tumewapa kap.
Misheni yenu imeanza kutiki kwa sababu alama 5 amedondoka.
Wewe si nikwambia? Nikwambia eh? Tulia. Sasa bado neno langu la mwisho la kuchukua ubingwa mapema. Nilimpa hadi tatu kwamba Makolo hawatashinda mechi tano. Nikamwambia mfululizo, yes hawatashinda. Nikamwambia tarehe 19 watachezea, tutaweka gap. Nikawa sina kale pointi 4 au 5, zimekuwa 5.
Zimekuwa 5.
Bado moja ya kutoa ubingwa mapema. Kwa sababu msimu huu naona ushindani utakuwa sasa kwenye nafasi ya pili. Singida, Fountain Gate, Azam kama wanaweza kujitafuta watashindana nafasi ya pili. Ila Yanga atachukua ubingwa mapema sana msimu huu inshallah.
Natulia baba.
Dalili ushaziona semaji?
Dalili zimeshaonekana tangu jana.
Siko vizuri eh? Leo siko vizuri, sijisikii kuongea sana.
Ishu ya bango vipi uliahidi jana?
Nitaongea negative kuhusu nyama zangu hapa.
Ishu ya bango vipi imekaaje?
Bango lipo.
Lipo eh?
Hatuachi kitu.
Haichukui nafasi ya daktari kwenye bango.
Na niwaambie sasa, tarehe 26 tuna mechi Arusha.
Ndio.
Tuna supu nyingine Arusha. Tuna supu nyingine Zanzibar. Mechi na Singida.
Hiyo kwenye
Kwa hiyo kuna supu tatu zinafuatana. Kuna supu hii, kuna supu ya Arusha na kuna supu ya Zanzibar. Supu ya Arusha itasimamiwa na mratibu wetu na wanachama wa Yanga. Supu ya Zanzibar ipo chini ya Vice President Arafat Haji. Tutakunywa supu Zanzibar, wote wa Zanzibar.
Exclusive.
Hiyo exclusive ni hapa. Kuna supu Arusha, kuna supu Zanzibar.
Na leo makamu
Ya watoto imetiki ile dua.
Juaje?
Ile dua siku moja kabla ya mechi.
Sisi tumewekeza kwa Mwenyezi Mungu. Tunaomba dua. Wao wanawekeza kwa mizimu. Mko mnawahoji nyie kutaka Mungu wakawa wanasema mechi hii tunaicheza Kiswahili, ndio Uswahili ndio huu.
uliposti ile ya Kisugu, uliposti video ya Kisugu sana semaji.
Oh, mechi hii tunaicheza Kiswahili ndio huu Uswahili huu. Udadadeki. Uswahili ndio huu wameuona huu. Sasa hizo wamepoteana. Kila mtu anamtegea mwenzake. Anza kuposti wewe. Tuone mashabiki watasemaje. Leo siko vizuri jamani eh.
Si kuongea.
Sisikii kuongea, nitaongea negative.
Ataongea nini?
Wewe mjinga nini wewe? Hivi kile kibao kikufika kile? Unaona kuna kibao kilipita.
Tukulipe jadu semaji. Kilikuwa cha jadu. Alikuwa jadu.
Alipitishwa kibao. Wewe mjinga hivi. Tuache hasira. Huu mchezo hautaki hasira. Huu mchezo hautaki, tuwe na subra.
Makamu anasema
Wewe ukijua huku wenzako wanajua huku. Kwa hiyo acha hasira. Twende taratibu. Taratibu. Hamna hasira.
semaji, Vice anasema hii supu ya leo bado inakumbukia zile tano, ni kama mnaendelea kuwachoma.
Ndio maana nasema supu ilianzia kwenye tano. Lakini leo supu ya leo ni tamu sana kwa sababu imewauma sana. Supu ya tano ikawa tulikuwa tunawanyanyasa. Hii ya leo tumewaumiza. Yaani wamechukia mno, kwa ndio utamu wa supu ulipokolea hapa. Sisikii kuongea.
Wanaposti wana Yanga wanasema tuamke tuendelee kuwasimanga. Kweli semaji?
Wiki yote ni wiki ya masimango. Mfano kesho tuna Jumanne tuna mechi ya Mazi. Kabla ya mechi masaa mawili kabla tutakuwa tunawasimanga tu makolo majukwani. Kabla ya mechi JKT tutakuwa tunawahi uwanjani kwenda kuwasimanga.
Mnawasimanga.
Kwa hiyo niwaambie wana Yanga Jumanne tuwahi Azam Complex masaa mawili ya masimango. Kama una bango, una ujumbe njoo nao wa kusema, njoo useme tu.
Huzuiliwi wala haichukui nafasi ya daktari.
Kujua kwamba leo siko vizuri kuongea.
Utaongea negative.
Taongea negative.